Ni federation pale, si lazima tuzungumze ukweli. Federation wanasikia mchezaji anadai sehemu fulani, hiyo kesi itachukua ages. Piga bani mtu, acha kuchekana na mtu. Piga bani kusajili dirisha hili kwa sababu mtu fulani anakudai. Mnaanza kwanza kuleta wewe, unajua sasa hapa tutakata kidogo kidogo kwenye mapato yako ya mlangoni.
Sababu mimi hapo mapato ya mlangoni au hela ya udhamini ikiingia na hivi
Hatuko serious. Unajua vilabu vingi vinaogopa kesi za wachezaji wa kimataifa kwa sababu anaenda FIFA. Akienda FIFA hamna discussion.
kule kwanza hawamjui CEO, hawamjui nani.
Habari ya kwamba sijui, hamna habari ya kwamba tutakukata kwenye kiingilio utabidi ufanywaje bwana, huyu anakudai vielelezo vyake hivi hapa kwamba mnadai mkataba wake ni huu, vielelezo ni hivi, ni legit kabisa.
Hivi
Una siku 45 za kumlipa huyu.
Siku 45 lipa
Ukishindwa kulipa ndani ya siku 45 umefungiwa madirisha matatu kusajili.
madirisha matatu.
Na sio kwamba madirisha yale matatu akiisha basi na wewe ile hela imesameheka. Mzee wangu, madirisha matatu akiisha hujalipa, kifungo kinaendelea.
Matatu mengine.
Kwa hiyo utachagua ulipe ndani ya siku 45 ufunguliwe kifungo, au uzungumze tena na mchezaji kama bwana, sawa, nimekubali nalipa, naomba nilipe kwa installment hizi, makubaliano ya wewe na mchezaji.
Ama
Sasa installment ya kwanza itakuja hivi. Kwa mchezaji atawajibika kuiandikia email FIFA kwamba tumekubaliana na klabu hii watanilipa katika namna hii, installment ya kwanza itakuwa hivi. FIFA atawafungulia hiyo bani.
Bani.
Sasa yule akienda akiiandikia tena kwamba sijalipwa, nimerudishwa tena.
Mama yangu.
Sasa sisi huku pale kesi zikienda Karume, mtu bwana, unajua tutakuwa
Na Jobu unakuta hapo hapo wachezaji wengi wanakuwa kwanza hawajui haki yao, alafu pia hawajui waingilie wapi. Ndio wanaenda Sputanza.
Sipotanza.
Lakini pia mfano mimi na tuna mshikaji wetu nani Yazidu Rashidi ambaye ni mwanasheria. Ana kampuni yake ya ni Football Fraternity ambayo mara nyingi amekuwa akisimamia wachezaji. Kesi ambazo mimi nazijua ambazo huyu jamaa amezisimamia mpaka sasa ni kesi zaidi ya 30. Yaani wachezaji ambao wanamfuata, wanaenda, anaenda TFF, anapambana na TFF, anapangua kesi za madai.
Wanadai.
Hao sio akina Maji Mengi, sio akina nani, wachezaji wengi nawajua ambao jamaa amewasaidia. Kwa hiyo maana yake kama huna mtu wa kukupa ABC nyuma, hata haki yako inakuwa ngumu. Lakini ukimpata mtu anakupa ABC at least basi inakupa hivyo. Lakini wengi haki zao zimepotea kwa kuogopa.
Rahisi.
Na sometimes hata kwenye mamlaka unakuta vilabu vina mahusiano mazuri na viongozi wa kule. Kwa hiyo hata zile kesi zinakuwa hata uzito wake nao unakuwa sio
Kwa mdogo.
Sio tu kwa sababu wachezaji hawajui haki zao au wanaogopa.
mkubwa.
Wanajua haki yao iko wapi, lakini wanapopapeleka hamna kitu kinaendelea.
Kana kujuana kwingi.
Mimi siwezi nikawa nadai, kwa mfano mchezaji anadai, unaambiwa deni lako litalipwa taratibu, linachukua labda hata pengine mwaka.
Alafu yani na pesa yenyewe unakuta milioni 10, milioni 20, milioni 30.
Hiyo yani huo mpira wa yani hiyo ni ya wapi yani? Umeelewa? Hatuna adhabu kali, na ndio maana vilabu vyote Tanzania vinaogopa kesi na mchezaji wa kigeni.
So ndani.
Kwa sababu ile una siku 45 tu my friend. Hauna sijui habari ya mwaka, miezi, wala nitalipa kidogo kidogo, sijui katika namna hii. Una siku 45 za kulipa. Sawa?
Fail to do so.
Failure to do so, umefungiwa kusajili. Sasa tafuta klabu ya Tanzania ambayo imewahi kufungiwa kusajili Tanzania kwa kesi ya madai wa mchezaji ya Kitanzania, na hiyo klabu iwe haijafungiwa kusajili kwa sababu FIFA imeagiza.
Local player.
Unajua unajua FIFA wakifungia club wanatuma barua kwa club na kwa shirikisho, na
Shirikisho, yes.
Na shirikisho linatangaza.
wanaiagiza na FIFA wanaiagiza shirikisho kuifungia ile club hadi usajili wa ndani.
Ndani. Kuna mifano kadhaa ambayo imejitokeza wakati ligi inaanza. Fountain Gate pia, Tabora.
Tusiende mbali huko, ligi inaanza inafanya nini? Tusiende mbali huko. Yanga dirisha ile la Januari sikaingiza mchezaji mmoja tu, Ikangalombo dakika za mwisho. Unadhani ni kwa nini? Alikuwa na bani.
Magic yule.
Alikuwa na bani ya Okra.
Si ndio ya Okra Magic.
Si unapata hiyo point? Kwa kaja kulipa dakika za mwisho. Unanipata vizuri? Ndo karuhusiwa kumuingiza ile Ikangalombo.
Na kuna bani nyingine zinakuja huko mbele.
Ndo karuhusiwa kufanyaje?
Hapo hapo Yanga.
Kumuingiza Ikangalombo.
Au nchi timu zingine.
Msaba, nimekwambia hivi.
Rahisi tu.
Ukiingia kwenye system pale unaona timu ambazo zinaenda kufungiwa. Unaziona. Ndio mimi nilianza kuuliza swali, unajua timu ngapi Tanzania zinakaribia kufungiwa, zinadaiwa? Unanielewa vizuri? Hapo mtu ambaye unaweza kumexclude kwenye hilo swala, Simba.
Yuko smart.
Simba hiyo mchezo huo atakaje hata kusikia. Mchezaji wake wa kigeni amlipe kabisa aondoke.
Nadhani sijui kama ishakutana na hizo consequences huko nyuma, lakini swala la Simba na mchezaji wa kigeni anahakikisha kamalizana naye ndo aondoke.
Yanga pia alikuwa na yule nani Bigirimana nani yule
Anajua kesi yake. Bigirimana Blaise. Not, no, somebody Bigirimana yule Newcastle, somebody yule EPL boy.
Newcastle. Yeah.
Sawa. Achana tu na hiyo. Sasa sometimes unajaribu kuelewa kwamba kuna mchezaji anakudai ambaye hayuko klabuni kwako. Una gharama za kuendesha club sasa hivi na pengine wadhamini nao wamechelewa kuleta pesa na una madai ya ndani, unaanza kumlipa aliyepo ndani au aliyepo kule nje.
Na una madai ndani ya wachezaji wako active.
Nje wa ndani atanivumilia.
We wakuharibie msimu hapa.
Na umesikia sometimes job mengi yanakujaga, madeni mengi yanakuja aidha kwa uchunguzi hafifu wa wachezaji, research, kwa sababu unakuta vilabu vingi vinasajili kwa historia kwamba nilifanya kazi na Jobu, aliniletea Dickson Job, aliniletea Kibwana na Msheri, huyu mtu nimeshamwamini completely.
Yeah.
Mchezaji yote ataniletea, sina haja tena kumfanyia uchunguzi.
Assessment. Yes.
Wakati wenzetu huko hata afanye kazi na scout mara ngapi bado atamfanyia. Sawa, kuna mablanda tunajua kina Bebe na wengine, lakini angalia sasa hivi mara nyingi unaona mtu akichukuliwa ni mtu sahihi kwenye klabu. Lakini wewe angalia kila msimu.
Sio kwa Simba.
Mimi siongelea hapa, naongelea kwa wenzetu walikoendelea.
Uko nje.
Lakini sisi huku kila msimu, wewe angalia dirisha kubwa, dirisha kubwa wanaingia wachezaji wangapi?
Wamekuwa wakisajili na wanawatoa tu.
Mpaka nafasi zinaisha, si ndio hivyo? Dirisha dogo wale walioingia, kuna baadhi walioingia ambao hata klabu haijanufaika hata kidogo na ule usajili, wana offload, wanaingiza wengine.
Mwingine.
Kwa hiyo kuna muda unaona labda ni kama kuna watu wananufaika na hivi vitu kwamba okay, tutengeneze nafasi mpya, pe klabu ilipie, labda. Lakini kila msimu hicho kitu lazima kiwepo. Mchezaji dirisha kubwa anasajiliwa, dirisha dogo tu hapo. Ni miezi mingapi dirisha kubwa na dirisha dogo? Miezi mitatu, minne tuseme almost kwa Tanzania.
Miezi minne kama kwa Tanzania. Kwa sababu ni mwezi wa 8, kwa pale unacheza wa 9, 10, 11, 12 kwa wazi.
Wa 8, 12, haya, miezi minne tayari mchezaji anaonekana, yes, tarehe 15 hana thamani kabisa, tunatakiwa tumtoe tulete mchezaji mpya.
Mitatu na nusu kwa sababu ni kuanzia mwezi wa 12 katikati.
Kwa hiyo pesa ambayo unakuta imetumika, kama mngetulia, hata yule ambaye mmemchukua baadaye ambaye ni mzuri mngempata kipindi kile kwa gharama kubwa nzuri.
Hivi umeona, nikuulize kitu. Umeona sasa hivi kuna tetesi sana zinazungumzwa za Mzize kuondoka Yanga. Hivi unadhani kwa nini Yanga hataki kusikiliza ofa za timu zinazotoka hapo Afrika Kaskazini?